Mtazamaji wa Global TV, taarifa ambazo zimetufikia ni kuhusiana na msuluhishi wa Ukraine kwenye mzozo wa kivita dhidi ya Urusi ameuawa baada ya maafisa wa usalama wa Ukraine kugundua kuwa alikuwa ni mpelelezi aliyekuwa akitumika pande zote mbili. Waziri wa Ulinzi wa Ukraine Denis Kireev amesema operesheni hiyo ya kumuua mpelelezi huyo imetekelezwa na kitengo cha usalama wa taifa cha taifa hilo baada ya kukataa kujisalimisha. Urusi na Ukraine wametoa shutuma kuwa alikuwa mpelelezi aliyetumika kwa mataifa yote mawili. Gazeti la Urusi Pravda limeripoti kuwa usalama wa taifa wa Ukraine ulipata ushahidi wa mawasiliano ya jamaa huyo ambayo yaliashiria kuwa anatumika na pande zote mbili. Kachere huyo alikuwa sehemu ya timu inayoshughulika kupatikana kwa suluhu kati ya Ukraine na Urusi. Naitwa Anna Mbawala. Kwa undani zaidi wa kila kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.